Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kayove, nina watoto 4, niko hapa Amerika. Nataka kutuma ushuhuda wangu kwa mambo ambao Mungu amenitendea kupitia mtumishi wake Elibariki Sumbe. Kwa kweli sijui nifanyeje wala nisemeje. Mungu amenitendea mambo ya ajabu sana. Nilikuwa niko na mateso. Hapa Amerika nimekuja na mume wangu. Mimi ni mtu wa Zambia, nimezaliwa Zambia. Familia yangu wanatuita ni mama yangu ametokea Angola. Hata Kiswahili ni kujifunza tu kwa marafiki, na mume wangu ni mtu ambaye alizaliwa Burundi, ni Murundi. Na Kiswahili nijifunza tu kwa kupitia kwake na marafiki. Sasa mambo ingine nitachangachanga labda na Kiingereza, juu ingine sijui vizuri kuongea Kiswahili. Tulifika hapa 2009, mwaka 2009 Machi, tukakaa hapa, mambo ilikuwa sawa, lakini ni mambo mengi tu ambayo Mungu amenitendea. Lakini matatizo yangu, mateso yangu ilianza sana wakati nilikuwa na mimba ya mtoto wa 4 ambaye ameshaeneza mwaka sasa hivi. Kabla sijapata hiyo mimba nilikuwa najitumikia, nikanunua kila kitu mnyumba, maisha yalikuwa kidogo poa. Lakini sasa wakati nimepata hiyo mimba ilikuwa ni shida mimi kutumika, na mume naye tatizo ni mwenye pombe, vurugu mnyumba kabisa, haikuwa naisha usiku na mchana, kulikuwa ni matatizo tu mengi, watu tunagombana, hata kwamba tupikane kwa mwili, unapikana kwa maneno tu, hakukukuwa na amani mnyumba. Namwambia rafiki yangu nenda katumike, eti hapana, mimi sitatumika. Na mimi tena kutumika siwezi, na hiyo mimba haikuniruhusu, nilikuwa najisikia vibaya sana. Sasa mabile ndio zikajaa. Hiyo ilikuwa 2019, Oktoba 2019 ndio pale niliacha kazi yangu juu nilikuwa na mimba, nikakaa nyumbani. Na mwanaume naye akaacha kazi, hakukuwa anatumika. Sasa nikakaa hivyo tu naye, mara polisi hapa ilikuwa usiku na mchana. Na ilitoka kabisa, nilikuwa nawaambia hapa ndio ofisini yenu, kwa ajili kila siku alikuwa anakuja. Hakuna wiki ambayo inaweza pita bila polisi kuja hapa. Anaweza ipikia simu yeye mwenyewe anaita, wala mimi naita, kwa mambo alikuwa anafanya. Kijana mwenyewe kwa kweli hakukuwa anatupa amani. Akishasirika na kuambia mimi nikishasirika umwini uwe mtu wala nivunje vitu, ndio nitasikia amani na ndio nitasikia furaha. Na hilo alikuwa analikamata hivyo hivyo. Akisirika, mameza, masahani yote vya mnyumba anaanza vunja ma TV. Yani kakuwa ngumu sana, ngumu sana. Lakini namshukuru Mungu nikajifungua vizuri. Sasa Mjuni 2020 kulikuwa na tatizo, ilikuwa mjuni mwaka uliopita. Sasa yeye kwa ajili ni mtu wa mapombe sana, akilewa fujo ni ya mingi, akapika mtoto, akampeleka mkasho. Na hapo sasa na serikali wakaona huyu mtu kwa kweli ametusumbua sana, kila siku anapika wa polisi wanakuja hapa juu ya huyu mtu wenye wanaangalia kesi za watoto, wakamwambia wewe, tumeona wewe umeshindikana, kumbe kenye kikuwepo toka mwa hii nyumba, nenda kakae mahali pengine, sisi wenyewe tukiona wewe uko sawa ndio tarudi mnyumba. Sasa njoo hapo wakamtoa mnyumba. Na siku kidogo tukaenda kwa jaji, jaji akatupatia miaka 2. Akasema we mwanamke kuwa na hao watoto walee, huyu mume wako naye aende akae fasi hiyo, fasi nyingine. Kama anataka watoto wake atakuja hapa, tutampatia na siku nafasi ambayo anaweza kuja anaangalia watoto. Sasa naye akaona kumbe nirudi kule kwa jaji niende kumwambia na mimi nataka kuangalia watoto. Tukarudi huko kwa jaji, akampatia siku ya Mungu eti aanze kuja hapa kunaangalia watoto. Sasa hapo walishatupatia sasa hiyo miaka 2. Kijana sasa mateso naye akaanza. Hakukuwa na kazi, alikuwa ni mtu tu kama mtu wa mabarabara tu, anakunywa, analala mayani. Marafiki yake akishalewa anaenda kwa marafiki yake, na jamani naomba kwa kulala, wanamwambia hapana, nenda kalale mwale mayani, nenda kalale fale fasi. Sasa alikuwa anateseka sana, alikuwa anateseka sana. Sasa siku moja mimi nikamshauri, nikamwambia nenda katafute kazi. Kijana akaenda akatafuta kazi akaipata, na nikamwambia nenda katafute apartment. Akaenda anatafuta, tukatafuta tafuta hiyo apartment. Halafu hata kweli kutembea naye ilikuwa ni masirisiri tu.
Juu nilikuwa nafanya kisiri kusema serikali isijue kwamba niko namsaidia. Juu serikali kijua tu eti namsaidia wala nakuwa naye, wanaweza kunichukulia watoto. Sasa ikakuwa ngumu sana, nikafanya tu kwa kisirisiri. Sasa kwa kuwa hakukuwa nafasi ambayo alikuwa anaenda kulala, alikuwa analala kwa wa homeless. Kuko ma homeless shelter hapa Amerika, kama wenyewe wana manyumba, wanaenda wanalala huko. Sasa siku moja akaniambia eti nipeleke hii saa nimeshachelewa, nikienda na basi nitafika kule nishachelewa, watakuwa washafunga, sasa nipeleke na gari. Ndio nikamchukua nikampeleka, namtoa kwa kazi sasa namchukua huko kwenye anapashwa kulala. Kule wakamwambia oh, kwa ajili na kule nako wako na masheria zao, unapashwa ufike kule masaa yao na haupashwi kunywa pombe. Sasa naye alikuwa ni mlevi saa yote. Na maana kabla tupombe labda tukunywa asubuhi wala na mchana sijui. Akafika kule wakamwambia, wewe umeshalewa, hatupendi ulale hapa. Tumeshakwambia mara nyingi kwamba wewe haupashwi kula kwanza kunywa pombe. Sasa toka hapa, tunakupatia wiki 2, utarudi wiki 2 ikiisha. Hapo sasa ikakuwa tatizo kubwa. Ndio akamwambia panga panga vitu vyako vyote, tumanguo nguo, tuviatu twako. Katupanga panga katuingiza mgari. Sasa nasema ndio nikamuuliza sasa nikupeleke wapi? Naye hana nafasi ya kwenda. Na mimi naye siwezi kumuingiza mnyumba, wakisikia tu nimeshamuingiza mnyumba watakuja kuchukua watoto wangu, hata nilie je. Walishaniambia ukiingiza tu mwanaume mnyumba sisi tutachukua watoto wako na kuwaona hao watoto mpaka kila mtoto ameshaendeleza 18 years ndio tutaweza kukurudishia leo. Sasa ikakuwa ngumu sana. Na mimi nikasema sasa hapa ni hatari. Kwa kumpeleka hana nafasi hata ambayo anaweza kasema eti basi nipeleke kwa yule rafiki. Kila rafiki hapa na shida zake. Marafiki zake ni wale wa kufanya kama una hela kuja hapa tukunywe pombe, lakini kama una hela toka. Sasa ikakuwa ngumu. Akaniambia hapo hapo eti oh, basi twende nyumbani tu nianze nijipumzikie tu mwa hiyo gari nilale tu. Ndio nikakuja nikapaki gari hapo nje. Napaki gari ya nje, ndio akaanza lala sasa mwa hiyo gari. Analala humo. Na mimi kwa kweli ilikuwa ni boka, huku namsirikia, huku namsikia huruma. Nikaanza mpikia chakula, akisema nataka chakula nampikia, akitaka hiki namupa. Kwa kuwa hakuwa anaruhusiwa kuingia mnyumba, ilikuwa ni siri hata na kumuingiza mwa hiyo gari kusema hata alale hapo. Asubuhi anaenda kazini, alafu akirudi kama ni magharibi magharibi ananiambia kuja nichukue hapa, na kuja nimuingiza na alala humo humo. Sasa yeye ni mtu ambaye anakunywa kunywa mapombe sana na ana marafiki mengi. Kuna siku moja sasa akaenda kwa marafiki zake moja, alafu mke wa huyo rafiki yake ndio akaniita. Mume wangu alikuwa ananiita, alafu huyo mke wake akaniita akasema, oh, na mimi nataka kuongea na wewe, una namba yako, nataka unipe namba yako. Nikasema, oh, hamna shida, nitakupatia nayo. Ndio nikampa hiyo namba, alafu kamuda kidogo ndio akaniita. Huyo mama mwingine sasa ananiita. Akaniambia, weye, mimi nimeona huyu mume wako ana tatizo. Ili tatizo alilionalo ni tatizo la ulozi. Huyu mume wako wameshamloga huyu. Sasa kusema apone, mimi kuko mganga ambaye najua kule Afrika. Na huyo mama alikuwa ni Murundi, ni watu ambao wanatokea tokea mama Tanzania, lakini ni Warundi. Eti kuna mganga ambaye yuko huko Afrika, wewe kenye unapaswa tu kufanya ukuje tu leo hii saa tukutanie kufasi fulani, alafu mimi nitakwambia kisi vinapaswa kuenda na unapaswa kuwa na hela fulani. Mimi nitamtumia hizo hela huyo mganga, alafu akuletee hiyo dawa. Eti hizi ni vitu vya siri, usiviambie mtu wowote. Nikasema sasa hiyo dawa ni ya nini? Eti hiyo dawa utamtilia mchakula, ingine utamtilia maji ya kuoga. Na hapo akishaoga hiyo dawa na akishakula hiyo dawa, hiyo mateso yake yote itaisha. Juko naona sasa hivi mume wako hata anatumika, akipata hela, hela zote zinaenda na hajui kwenye zinaenda, zote zinapotea tu. Nikasikia hivyo eti sasa kuja sasa dakika kidogo nitakuwa niko fasi fulani, uje tukutanie hapo alafu nitakwambia kila kitu. Na mimi sasa roho yangu nikaona haiko sawa, huku kama naogopa, huku kama nikasema hivi vitu mimi mbona nisielewe. Nikamwambia sawa, lakini sasa hivi mimi siwezi kuja, Juu mtoto wangu ameshalala na gari yangu mataa yangu haiko sawa, sipendaki kutembea kama masaa magharibi magharibi kama siku kwa siku hivi. Eti oh, hamna shida, kumbe tutavifanya kesho. Huyo mama sasa kaniambia eti tutavifanya kesho, kesho magharibi uje hapa hapa, mimi nitakutafutia hiyo dawa umpeleke, umutilie mume wako mchakula na ingine umutilie mumaji ya kuoga. Na hivyo vitu vilikuwa ni rahisi, vilikuwa ni rahisi kwa kweli kuvifanya, kwa kuwa hapo juu mume wangu hiyo wakati alikuwa analala munyumba mgari yangu, chakula mimi ndio nilikuwa nampelekea, maji ya kuoga juu hakuwa naingia munyumba, nilikuwa namutilia tu nje anaogea hapo. Sasa wakati nafanya tu bye, tunamalizana kuongea na huyo mama kwenye simu, nikamwambia oh, tukasikilizane eti kesho kesho. Nasema tu bye kwenye simu, nikasikia sina amani. Kwanza nasikia hata najichukia, nikasikia uchungu sana. Nasema sasa mimi nafanya nini? Namgeukia shetani. Vile huyu mama anasema vile kama Mungu unaona kama Mungu hafanye kazi, Mungu anachelewa, we tafuta tu hiyo dawa. Nikasema hapana. Nikasema roho yangu sitaki, sitaki mambo ya maganga, sitaki mambo ya madawa. Hapo tukalala, ukakucha, magharibi tena sasa masaa ambayo tumesikilizana. Nililala sina amani, nililala sina furaha. Ndio sasa nalamuka. Hiyo masaa sasa inafika. Mimi sikumpigia simu huyo mama, nimwambie leo sitakuja juu ya hivi na hivi, naye hakunipigia simu aseme kwa nini hakukuja, mbona hakufika hapa na ulijua tulisikilizana hili. Nikakaa kimya, nikasema hapana, mimi mambo ya mganga sitaki, kwenye roho yangu tu. Nikasema hii shida ya huyu mume Mungu mwenyewe atamponya na sitatoa hela zozote eti kwa mganga. Sitaki kumkulisha mtoto wa watu madawa, nimtilie mimi madawa mchakula, nimtilie madawa mu vitu vya mumaji eti aoge, hapana. Nikasema hapana, roho yangu ikakataa kabisa. Nikakumbuka na mama yangu alivyoniambia usiitike mtu yoyote akwambie eti chukua madawa umtilie mwenzako, hapana. Na mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe kwa kweli anahubiri kila siku waganga ni wabaya. Ndio nikasema hapana, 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 hapana. Na kutoka hapo ni vile kama Mungu anasema hivi, wewe umenigeukia mie, ngoja nikuoneshe mimi Mungu ni nani. Na hiyo wakati nilikuwa nalia sana usiku na mchana. Nilikuwa kwa ajili wakati niko na mimba, sikuwa natumika, mume hakuwa anatumika, mabila ilikuwa ishajaa. Mwenye nyumba alikuwa ananisikilia mpaka naenda namlilia, namwambia nisaidie, usinifukuze mnyumba. Akanisikilia huruma mwenye nyumba, akasema basi kaa, ukiona umeshazaa na mnajiweza unaweza rudia kukazi, alafu tanilipa hivyo hivyo polepole. Hela zilifika $3,000 na zingine juu zenye napashwa kumlipa. Kila wiki walikuwa wananitumia tumia ma message, we ripa, we ripa, we ripa. Nilikuwa nasema mimi nitazilipaje hizi hela? Lakini Mungu amenisaidia sana. Hizo hela sijui nisemeje. Kwa mwanamke mmoja hivi wa mzungu akasema mimi nasaidia wa refugees kama wanawake wa refugees wenyewe wanateseka. Sasa usijali, nitakusaidia. Na hiyo ni Mungu ametenda. Huyo mama anashukurika, anaenda kila ofisi anawaambia huyo mtu msaidie. Leo hii naweza sema hizo hela zimelipwa. Na huyo mama hakuishia hapo, akasema hii December 2020, wewe umeteseka muda mrefu, nataka usilipe hata renti ya hii mwezi, mimi ndio nitakulipia. Akailipa. Kuanzia hapo akasema si utaanza lipa kidogo kidogo kwa hii nyumba, kila mwezi analipa kipande, analipa kipande. Leo hii mwezi alienda tena kwa maofisi nyingine nyingine juu kuna na hii corona ya hapa, akafanya makesi yangu iwe kama ya corona, kwamba situmike juu ya corona. Hivyo walinilipia renti mwezi na mwezi ambao uko nakuja watanilipia. Mtumishi wa Mungu Sumbe, asante sana. Yani asante kwa maombi yako. Hata wakati nilikuona tu, kuna hata wakati nilianza kukuona mara ya kwanza ilikuwa ni mtu ambaye alitia Mahubiri yako kwenye status yake kwenye WhatsApp. Nikatazama nikasema huyu mhubiri, huyu mtumishi wa Mungu ni wa wapi? Hapo hapo nilipoona kisi watu wanavyoanguka nikasema huyu njoo nilikuwa natafuta, huyu njoo wa kweli huyu. Nikatafuta kalamu nikasema mpaka niandike jina lake. Jamani, naomba Mungu nisaidie nimupate kwenye YouTube. Na hivi nikakupata kwenye YouTube. Na sasa hivi kwa ajili nilikutowaka kwenye status yako, na hivi nikiona tu uko live na mimi nakurundika kule kule kwenye status kusema mtu mwingine akuone kama kisi mimi nimesha kuona. Asante sana mtumishi wa Mungu Sumbe. Mungu akubariki mahali popote ulipo na familia yako. Yaani maisha yangu imebadilika. Imebadilika. Hivi silie, nikilia nalia tu kwa mshangaa Mungu ambaye yuko anatenda maishani mwangu. Leo mie silie kitu chochote. Silie kitu chochote. Hata watu wanashangaa, wananiambia hivi, wewe unakaa tu unalipaje hiyo nyumba? Nashindwa na kisia kuambia, nawaambia ni Mungu tu, ni Mungu tu. Sasa mtumishi wa Mungu, asante sana, asante kwa kutuombea. Ujue Baba, unaposema, unapowabariki hao watu, hata ukisema tu watu wako wabarikiwe, mahali popote ulipo unabarikiwa tu, unabarikiwa. Yaani nimeona baraka kabisa, sijui nisemeje, sijui nisemeje. Nasema asante, asante, asante kwa maombi yako. Mungu akutie nguvu, sijui nisemeje. Asante sana, asante sana kabisa. Ya, sawa sawa, asante. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki wewe na familia yako yote. Amen. Ya.